Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unayenitazama, Mungu akubariki sana kwa kuendelea kujifunza somo hili. Naomba uendelee kufuatilia mafundisho haya. Ni mafundisho mazuri sana yanayokuinua na yanakujenga mpaka kufikia kimo cha kuwa mfano wa kufanana na Kristo Yesu. Unatakiwa ukue mpaka ufike kwenye kimo hicho cha kuwa umefikia hatua ya kufanana kama wanafunzi wa Yesu tunavyoongea au kusoma hapa na kujifunza kwamba walifanana na Yesu, hata ongea yao, tabia yao, mienendo yao na hata kutembea. Tunaona Petro wakati ambao alikuwa anatembea, mama mmoja akamwambia, wewe naye ni mwanafunzi wa Yesu? Akasema hapana. Lakini Biblia inasema hata alipoondoka akamfuata akasema, mbona hata kutembea kwako unafanana na Yesu? Naomba nikushirikishe hizi baraka za kuendelea kujifunza somo hili la wanafunzi. Bwana akubariki, Mungu akuinue. Endelea kuweka bando kwa ajili ya kufuatilia mafundisho haya. Na wewe ulioko hapa kanisani, ni wajibu wako kufanyika kuwa mwanafunzi wa nani jamani? Wa Yesu. Maana yake ukae kwenye nini? Kwenye mafundisho. Lazima ukae kwenye mafundisho. Mafundisho ndiyo yatakufanya uwe aina ya mtu fulani. Haleluya, haleluya. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri. Jambo la pili ambalo unatakiwa kuwa nalo ili kuwa mwanafunzi, watu wakutambue, ni Yohana 13:35. Yohana 13 mstari wa 35. Sogea mbele, tulikuwa Yohana 9, tumeondoka sasa, twende kitabu kingine. Tulikuwa Yohana 8, twende Yohana 13. Yohana 13 mstari wa 35. Biblia inasemaje? Inasema hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Jambo la pili, baada ya kukaa katika neno, maana yake kukaa kwenye mafundisho, jambo la pili ni kuwa na upendo. Amen. Kuwa na nini? Na upendo. Upendo. Sasa tuna aina nne za upendo. Zipo aina nyingi, lakini kuu ni nne. Ni upi ambao Mungu anataka uwe nao? Tuna aina nne za upendo. Aina ya kwanza tunaita eros. Haya ni majina ya Kiyunani yanayotafsiri upendo, eros. Eros ni herufi ngapi hizo? Nne. E R O S, eros. Huu ni upendo gani huu tumeweka hapa? Ni upendo ambao mtu anapenda kitu kama vile pesa. Upendo huu ni upendo wa kumpenda mtu, kutarajia kupata kitu kwake au msaada fulani. Upendo huu tunauona ndio unaotumika kwa watu kupenda pesa, eros. Huu hautumiki kumpenda Yesu, huu hautumiki kwa sisi kupendana. Upendo ambao unatumika kwa sisi kupendana ni upendo wa agape. Tutauona. Amen. Lakini tuna upendo wa fileo. Fileo au phileos. Huu nao hautumiki kwa sisi kupendana. Maana huu ni upendo wa wapi? Wa ndugu waliozaliwa tumbo moja, kati ya dada na dada, dada na kaka, mama na mtoto wake. Ni upendo wa nini? Wa undugu. Huu hautakiwi, maana upendo huu ukiwa nao, basi ndugu akikukosea mnaachana, si ndio? Si ndio? Sasa huo tunauacha upendo wa fileo. Upendo mwingine ni upendo wa mke na mme kwenye ndoa, tunaita storge. Storge. Kwa tunaposema uwe na upendo sawa sawa na Yohana, haimaanishi upendo wa nini? Wa eros wala fileo wala storge.
Storge maana yake ni S T O R G E G E G, usije ukaandika J G. Storge, S T O R G E. Huu ni upendo wa watu wawili, mke na mume. Ningekuwa na muda ningekuwa naelezea kila upendo una kirefu gani, lakini ninachotaka uelewe ni upendo namba 4 unaitwa agape love. Agape love. Upendo wa agape. Huu ndio unaotakiwa kwa wanafunzi wa Yesu tuwe nao. Una sifa zifuatazo. Wakorinto wa kwanza 13:1 hadi 13, sifa zinaanza mstari ule wa 4. Wakorinto, twende Wakorinto, kimbia haraka twende. Wakorinto wa kwanza sura ya 13, tunauona upendo wa agape ambao ndio unaotakiwa. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Usipokuwa nao upendo huu, wewe sio mwanafunzi wa Yesu na hata mbinguni hutaenda. Huwezi kwenda. Biblia inasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo agape, kama sina agape, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote. Hizi ni karama kubwa zinazoonekana. Biblia inasema hata kama unazo karama kubwa hizi zinazoonekana, unajua siri zote, kwa maana kwamba ninaweza nikasimama hapa nikasema jana umelala kitandani, miguu ilikuwa imeelekea mashariki. Na una 50,000 hapo ulipo kwenye mfuko wako, na akaunti yako ya benki ina milioni 22, na umezaliwa mwaka fulani. Hizi ni karama kubwa sana. Biblia inasema hata kama unazo hizo, basi kama hauna upendo umekuwa nini? Biblia inasema ya kwamba, inasema tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima. Hizi ni karama kubwa sana. Kama sina upendo si kitu mimi, si kitu. Ni upendo gani huu? Agape love. Tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Upendo, anaanza kusema sifa za upendo wa agape ambao ndio tunatakiwa kuwa nao. Moja, upendo huvumilia. Bwana Mungu anatuvumilia kwa sababu yeye hana upendo wa eros, hana upendo wa fileo, hana upendo wa stoji, ana upendo gani? Wa agape. Na kama sisi ni wanafunzi wake, lazima tuwe na upendo huo. Nisikie amina kubwa kwa jina la Yesu aliye hai na vigelegele wa kina mama. Haleluya, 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 haleluya. Upendo huu ni upendo ambao unavumilia. Kwa hiyo ndio unaotakiwa utumike kwa mke na mme waliookoka, sio wastoji huu. Huu wastoji maana yake akikukosea hutamvumilia, mnaachana. Na Biblia inasema Mungu anachukia kuachana. Sisi tukioa tumeoa na tukiolewa tumeolewa, hakuna kuachika, hakuna kuacha. Ukiingia umeingia, ni kama kaburini, huwezi kusema nitoke. Huwezi kusema nitoke. Hivi kaburini unaishaingia? Hivi kuna mtu alishawahi kuingia kaburini hapo akasema nimeahirisha jamani, nimeahirisha, natoka? Ulishamuona huyo mtu? Akiingia amefanyaje? Na sisi tunamsahau. Akiingia ameingia. Kwa upendo huu Biblia inasema wenyewe unavumilia. Sifa ya pili, unafadhili. Maana yake kufadhili hapa ni kuona hitaji. Upendo huu unaona hitaji, unafadhili. Mfadhili maana yake ni yule anayeona hitaji la eneo analotaka kufadhili. Mnanisikia?
Amen.
Upendo huu unaona nini? Hitaji.
Hauambiwi nifanyie, hauambiwi nifanyie, hauambiwi nifanyie. Wenyewe unaona hili natakiwa kulifanya, hili natakiwa kulifanya, hili natakiwa kulifanya. Kwa hiyo upendo huu wa agape wenyewe unaona hitaji, hauambiwi, hausubiri uambiwe, wenyewe ndio unaoona. Ndiyo maana Mungu, Biblia inasema katika Yohana 3:16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akaona hitaji. Ndiyo maana Yesu sio wa Kristo. Yesu amekuja kwa ajili ya ulimwengu, sio wa Kristo. Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu, sio wa Kristo. Kipindi hicho wa Kristo hawakuwepo. Yesu ni hitaji la ulimwengu mzima. Kwa hiyo Mungu alipoona ulimwengu, kwa vile ana upendo huu agape, akaona hitaji lao. Hitaji lao ni nini? Amtoe Yesu afe kwa ajili yao. Ndiyo maana Yesu peke yake ndiye aliyekufa kifo cha kufa kwa ajili ya watu wake. Wengine wote walikufa vifo vya kawaida. Hakuna aliyekufa kwa ajili ya watu wake. Hakuna mtume aliyekufa kwa ajili ya watu wake. Hakuna kuhani aliyekufa kwa ajili ya watu wake. Hakuna shehe aliyekufa kwa ajili yake, kwa ajili ya watu wake. Hakuna paroko wala padri aliyekufa kwa ajili ya watu wake. Ni mmoja peke yake ndiye aliyekufa kwa ajili ya watu wake, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo ni Biblia. Hiyo ni Biblia. Naongea Biblia. Wala sikashifu dini ya mtu mimi. Sina muda na dini ya mtu. Dini haimpeleki mtu popote. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Naomba nitaje sifa ya tatu ya mwisho. Zipo nyingi, utaendelea kuziangalia. Sifa ya tatu, upendo huu hauhusudu. Kuhusudu ni lugha ya Kiyunani, lakini Kiswahili chake ni kupingana. Sio kupigana, kupinga. Kupinga ni kuhusudu. Kupingana, mnapingana. Huyu anasema nataka hivi, huyu anasema nataka hivi. Maana yake hapo mnapingana. Tayari mmekuwa tofauti, mmekuwa watu wawili ambao hamjapatana. Kuhusudu ni kutokupatana, kutokupatana. Upendo wa kimungu unatufanya tupatane. Kama Biblia inatuambia habari ya maombi, tunapatana na wote tunakuja kuomba. Biblia ikisema habari ya utoaji, wote tunapatana, tunamtolea Mungu. Biblia ikisema habari ya kuenda kuhubiri, tunapatana, wote tunaenda. Kwa hiyo hatuhusudiani, bali tunapatana. Kwa nini? Tuna agape love. Agape love, agape love, agape love, agape love, agape love. Hey, hey. Hallelujah. Jambo la tatu linaitwa gharama za wanafunzi. Kuna gharama. Huwezi kuwa mwanafunzi bila gharama. Hii tunaiona hata kwa wale ambao wanaenda shule za kawaida, lazima alipe gharama ili awe mwanafunzi wa shule fulani. Kwa hiyo hata wewe kama unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu, lazima ulipe gharama. Hebu sema kulipa gharama. Amen. Mtu anapojiunga na chuo fulani kama hivi nilivyojiunga na chuo hiki cha Biblia, cha theolojia, lazima nimelipa gharama. Lakini kuna gharama zaidi ya fedha nilizolipa. Kuna gharama ya muda. Muda wangu mwingi sasa utakuwa kwenye nini? Kwenye masomo mwingi. Nitakuwa na muda mchache sana wa kutulia. Muda mwingi nitakuwa kwenye masomo. Kwa hiyo lazima uweze kulipa gharama kama mwanafunzi. Lazima ni sharti uzijue gharama kabla hujajiunga. Lazima ujue gharama kwanza. Kweli si kweli? Amen. Sasa Yesu pia alijua kwamba ni lazima mtu alipe gharama ya kuwa mwanafunzi wake. Unazijua hizo gharama? Luka 14. Muda wetu ni mzuri, tunaenda kumaliza. Tupo jambo la 4 na la 3, alafu tumalizie la mwisho.
Kitabu cha Luka 14 tunaangalia gharama hapo. Luka 14 mstari wa 27 hadi 30, tuone gharama za kuwa mwanafunzi. Huwezi kuwa mwanafunzi bila kulipa gharama. Lazima kuna gharama. Luka sura ya 14 27 hadi mstari wa 30. Biblia inasemaje? Inasema mtu yeyote asiye uchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa nani? Hawezi kuwa nani? Neno kuchukua msalaba ni kuingia gharama. Haina maana. Sasa hili neno wengine walilielewa vibaya, wamechonga misalaba, wamebeba. Wanasema Biblia inasema Yesu akasema usipochukua msalaba. Hatuchukuagi msalaba sisi. Acha uhuni wewe. Hatubebi msalaba. Biblia inasema hivi, inaposema hapa kwamba mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake, haina maana uchonge alafu ubebe. Msalaba, tafsiri ya neno msalaba ni mahali pa kulipia gharama. Ndiyo maana Yesu alipotaka kulipa gharama alienda wapi? Msalabani. Ni kifaa, kibiblia tunaita msalaba ni kifaa cha ukombozi. Ukombozi maana yake afike pale alipe gharama. Ndiyo maana hatuna sisi sadaka ya ukombozi. Kwa nini hatuna sadaka ya ukombozi? Hata wewe unayenisikiliza kwenye TV hii, naomba usikilize kwa makini sana. Hatuna sadaka ya ukombozi kwa sababu kukomboa ni kulipa gharama ili kile unachokilipia kiwe cha kwako. Sasa unapoambiwa utoe sadaka ya ukombozi, unamlipia nani au wa kwako? Na wakati wewe umelipiwa gharama uwe wa Mungu, tena wewe unatoaje tena sadaka ya ukombozi? Wewe si kutoa sadaka ya ukombozi, toa sadaka ya ukombozi. Sasa kama sadaka hii ingekuwepo, ilitakiwa yule anayekwambia toa sadaka ya ukombozi, yeye ndiye akutolee. Ilitakiwa yeye mchungaji anayekwambia toa sadaka ya ukombozi, yeye ndiye aingie mfukoni akutolee wewe ili uwe wake, mshirika wake. Kwa hiyo anapokuambia toa sadaka ya ukombozi, kukomboa ni sawa na kwenda kulipia simu dukani iwe ya kwako, umeikomboa. Ilikuwa ya mwingine, kwa hiyo anahitaji ufike ulipe gharama ili iwe ya nani? Hata na ukishalipa ile simu ikabaki pale, ni yake ni yako. Unaona watu wanavyochanganya. Umefika dukani umelipia simu ya 500,000 na hujaichukua, ni ya nani? Ni ya muuzaji, ni ya mnunuaji aliyelipia? Ni yako, hata ikibaki pale. Sasa na sisi Bwana alipotukomboa ametubakiza wapi? Duniani. Bado kubaki duniani haina maana tunatoa sadaka ya ukombozi kujikomboa. Tulishalipiwa deni, deni lilishalipwa, limelipwa, limelipwa, limelipwa nini wewe? Kwa hiyo mafundisho potofu, namna pia ya kuyatambua, yatakwambia toa sadaka ya ukombozi. Kuna muhuni mwingine pia nilimsikia mtandaoni anasema hakuna kutoa zaka. Zaka ilikuwa kabla ya sheria. Huyu muhuni hajui hata Biblia. Biblia inazungumza zaka kabla ya sheria. Kabla ya sheria wakina Ibrahimu ametoa nani? Zaka. Wakina Ibrahimu ametoa zaka kabla ya sheria. Sheria imekuja juzi kipindi cha Musa. Musa ni wajuzi hapa. Anasema zaka ilikuwa kabla kipindi cha sheria. Huyu hajui Biblia. Sasa kama umesikia mafundisho ya namna hiyo, maana yake ulikuwa na mataputapu. Mataputapu kule kwetu ni pombe ya kienyeji. Kwa jina la Yesu haifai kabisa. Pombe ya kienyeji inaitwa brandi, inaitwa gongo, ina majina mengi kweli. Kule Njombe wanaita pombe ya nani? Miranzi, sijui miranzi, sijui miuzi, sijui vitu gani. Kugema. Kwa hiyo lazima uzingatie kulipa nini? Gharama. Anasema hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama?
Kwa nini wewe unataka kuwa mwanafunzi bila kulipa gharama? Huwezi. Lazima ukae ulipe kwanza, upige gharama. Anasema, anauliza swali, Ni nani? Ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama ya kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kuumaliza baadaye, baada ya kupiga msingi watu wote wanaoona wakaanza kufanyeje? Kumdhihaki, wakisema mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kufanyeje? Za kumaliza. Kwa hiyo gharama lazima ulipe. Sasa hizi gharama tuzione, zipo gharama tano, lazima ulipe hizi gharama tano. Gharama ya kwanza ni kutokupenda ndugu wala jamaa kuliko Yesu. Hiyo ni gharama, wengi hapo wameshindwa. Kutokupenda ndugu wala jamaa kuliko Yesu, hiyo ni gharama. Mimi lilinikuta hilo nikiwa na wiki 3 kwenye wokovu, mama yangu mzazi. Sasa kusema hivi sina maana namchafua, kwanza alishaondoka. Nasema mchafuaje? Natoa ushuhuda Yesu alikonitoa. Akanituma pombe. Lakini nilikuwa nimeshaingia kwenye darasa la nini? La wanafunzi. Maana wakati sisi tunaokoka tulikuta misingi. Ukiokoka tu unakaa chini ya wanafunzi. Leo nyie nikianzisha darasa hapa kila Jumatatu saa 10 hamtakuja. Unaokoka Jumapili unaingia kanisani, Jumatatu unaanza shule ya wanafunzi. Kwa hiyo nikawa nimefundishwa, nipo wiki ya 3, naambiwa unatakiwa kulipa gharama, na gharama namba 1, usimpende ndugu wala jamaa kuliko Yesu. Yesu awe wa kwanza, kabla ya ndugu, kabla ya jamaa, kabla ya nani, Yesu awe namba 1. Mama anatokea ananipa mpimo na ni kipimo kidogo, anasema mwanangu nifuatie pombe. Nikamwambia mama nitakufuatia maji lakini sio pombe. Mama akanifukuza nyumbani. Alinifukuza nyumbani. Nimekaa kwa mchungaji miaka 6. Miaka 6. Miaka 6 anakaa kwa mchungaji. Nyumbani nimefukuzwa. Wewe ungeweza? Kwa hii ni gharama namba 1. Gharama namba 2, kutokupenda mali kuliko Yesu. Hii gharama ya kwanza tumeona ni Yohana 14 mstari wa 26. Yohana 14:26, hatutasoma, muda wangu umeisha, naomba ni emphasize mambo haya ili tuweze kwenda vizuri. Amen. Gharama namba 2, kutokupenda mali kuliko Yesu. Usipende mali kuliko Yesu. Penda Yesu kuliko mali. Yaani wewe mali inakutenga na Yesu. Wewe una akili kweli? Una ufahamu sawa kweli? Yaani unapata mali inakutoa kwa Yesu. Yaani duka au kazi ya 200,000 3 au kazi ya ufundi inasababisha unaacha ibada eti uko kazini zimo. Maana yake hautaki kulipa gharama. Kijana tajiri alipenda mali kuliko Yesu na akataka amfuate Yesu. Yesu akasema hapana, huwezi kupenda vyote. Mtaka vyote anakosa vyote. Lazima uchague kulipa gharama. Chagua kulipa gharama. Ukipenda mali, maana yake Yesu hautampenda. Haina maana Yesu hataki tuwe na mali. Anataka tuwe na mali kwa sababu yeye amefanyika maskini, sisi tuwe nani? Matajiri. Mali tunazo, lakini tusizipende kuliko yeye. Yeye ndiye awe wa kwanza. Zikihitajika hizo mali ziende kumtumikia, usizizuie, zitoe ziende, zitoe ziende. Kwa nini zinaenda? Ninampenda aliyezitaka kuliko hivi nilivyo navyo. Yeye ndiye aliyenipa. Akiamua kuniondoa, sitaondoka navyo. Nilikuja bila kitu na nitaondoka nikiwa hivyo hivyo bila kitu. Kwa hiyo nimepewa vimtumikie. Amen. Hapo utaangalia kitabu gani? Kitabu cha Marko 10 mstari wa 21. Umeandika Marko 10:21. Gharama namba 3, Kukubali kuchafuliwa, kushtakiwa kwa uongo kwa ajili ya Yesu. Ukubali watu wakuseme vibaya, watu wakushtaki, watu wakunenee mabaya kwa ajili ya Yesu. Ukubali. Hiyo ni gharama. Wengi hawataki, wakisemwa vibaya wanaacha wokovu. Nimewahi kuona mtu mmoja aliokoka pale kwa mchungaji mmoja wa EAGT pale Kigoma, Kibirizi pale, mchungaji Alexander Mgunda. Kijana mmoja yuko kwenye mtandao anaitwa Tekla. Nani? Katekera. Sio Tekla, Katekera. Wanafanana Tekla, ndio maana jina limenani. Anaitwa Katekera. Alipookoka alifuatwa na ndugu. Wakamfuata, wanataka kumkata kata mapanga. Wanasema wewe umeokokaje, umeacha dini? Alikuwa kwenye dini ya kuvaa ile ya ugai kichwani. Akafuatwa fuatwa sana. Lakini nakwambia kipindi hicho tulikuwa naye timu moja ya uinjilisti. Wakawa wanamshtaki vitu vya uongo. Mathayo 5 mstari wa 11 hadi wa 12. Kwa hiyo ukikubali kushtakiwa kwa uongo, hiyo ni gharama. Acha wakusemee mambo mabaya. Mtu anaweza akatunga na kutunga. Mathayo 5:11 hadi 12. Mtu akisema mambo mabaya juu yako, acha aseme, acha aseme, acha aseme, acha aseme, ni gharama, lazima ukubali kuilipa. Mathayo 5:11 hadi 12. Lakini gharama ya tatu ni kutengwa na watu wa dini uliotoka. Dini unayotoka, unapoamua kuokoka, lazima wanakutenga. Mtoto mmoja alikuwa ni kipofu, alikuwa anasoma shule za vipofu. Sasa akaombewa akaona. Alipoombewa akaona, aliporudi shuleni mwalimu akamfukuza. Akasema, uliendaje kuombewa uone? Kwa nini umeenda umeombewa umeona? Kwa hiyo na wewe unapookoka ni sawa na mtoto aliyeona. Huwezi kukaa na watu vipofu. Na mimi walipomfukuza nikasema ni sahihi kufukuzwa, kwa sababu hawezi kusoma na wasioona, lazima afukuzwe aende kusoma na wanaoona. Hey, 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 haleluya! Lazima aende kusoma na wanaoona wenzake. Hawezi kurudi tena pale. Kwanza alikosea kurudi pale. Unawezaje kuenda kurudi tena kwa wasioona? Huwezi kurudi kwa wasioona. Umeombewa, umepona, lazima uende kwa waliopona wenzako. Huwezi kuombewa ukapona alafu ukasema ngoja nirudi. Hapana, huwa haturudi. Kwa hiyo gharama ni kwamba lazima ukubali kutengwa na watu wa dini yako, watakutenga. Yohana 6:27. Lazima watakuwa kinyume na wewe, lazima watakukataa, hata wakukatae, hata wakae vikao, hata wakutegea mitego. Lakini nataka nikwambie hivi, kwa vile umemwamini Yesu, Yesu atakutetea, Yesu atakupigania. Sema amina kubwa. Amen, amen, amen. Umeelewa? Umeelewa? Ongeza na Yohana 9:22. Yohana 9:22, Yohana 9:22. Hiyo ni gharama ya nne. Lazima ukubali kutengwa na watu wa dini yako, watu wa jamii yako ya dini. Ulikuwa na dini fulani, umeamua kuokoka, utatengwa. Watasema hapana, umekosea, wewe sio mwenzetu. Kubali hiyo gharama ulipe. Mimi nilipookoka nyumbani kulikuwa na dini ya Roma, na ukoo wetu wote ni wa Roma. Kwa hiyo hairuhusiwi mtu kutoka Roma. Lakini niko Roma, sijaokoka. Nilikubali kutengwa kwa ajili ya Yesu, lakini sikufa. Kwa nini? Nimepata ndugu wengine wa kweli kuliko wale niliokuwa nao. Sema ameni. Tuangalie gharama ya tano. Gharama ya tano ni kuchukiwa na watu wote kwa ajili ya Yesu. Yesu naye alichukiwa, ndiyo maana wengi hawamtaki. Hata tunaposema hivi habari za Yesu, wengine wanatamani kutupiga, lakini hatupigwi kwa sababu hatuhubiri Yesu kwa sababu mtu amesema. Tunamhubiri Yesu kwa sababu Mungu ametutuma tuhubiri habari njema za Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu alichukiwa, na wewe lazima ukubali kuchukiwa na watu wote, hasa ukisimamia ukweli. Ukisimamia ukweli lazima utachukiwa, lazima utachukiwa, lazima utachukiwa. Unaweza ukachukiwa mpaka na mume wako, hata mzazi, hata baba na mama wanaweza kukuchukia. Haleluya.
Amen.
Yohana 15:18 hadi 20. Yohana 15:18 hadi 20. Na mwisho ni hitimisho, ni jambo la mwisho la nne. Wajibu wa mwanafunzi ana wajibu kuu mbili. Wajibu wa mwanafunzi ana wajibu kuu mbili. Mwanafunzi wa Yesu una wajibu kuu mbili. Amen.
Amen.
Moja, kutii maagizo. Pili, kufuata maelekezo. Umemaliza? Wajibu wa mwanafunzi wa Yesu ni wajibu kuu mbili. Moja, kutii maagizo, kutii maagizo, na pili, kufuata maelekezo. Amen. Andiko lililobeba hizo wajibu ni waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 4. Tunahitimisha kwa namna hiyo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Yohana wa kwanza 3:4. Amen. Biblia inasema hivi: kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kutokutii maagizo ni dhambi na kutokufuata maelekezo ni dhambi. Dhambi ina maana hizo mbili. Mtu akikuuliza eleza maana ya dhambi, mwambie dhambi ni kutokutii maagizo na kutokufuata maelekezo. Maagizo ni yale mambo ambayo umeambiwa kufanya, maelekezo ni mambo uliyokatazwa. Amen. Maagizo ni mambo uliyoagizwa kufanya na Biblia. Maelekezo ni mambo uliyoambiwa usifanye. Ukifanya umeasi, na atendaye dhambi ameasi. Biblia inasema mahali pengine, atendaye dhambi ni wa Mungu. Amen.
Ni wa Ibilisi.
Asante sana. Kumbe tuko pamoja. Kwa hiyo unapoishi maisha ya dhambi, maana yake hautii maagizo, haufuati maelekezo, wewe unakuwa wa shetani. Hata kama una cheo unaitwa askofu mkuu, hata kama unaitwa mchungaji, hata kama unahubiri vipofu wanaona, kama bado unatenda dhambi, wewe ni wa Ibilisi. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unayenitazama, Mungu akubariki sana kwa kuendelea kujifunza somo hili. Naomba uendelee kufuatilia mafundisho haya. Ni mafundisho mazuri sana yanayokuinua na yanakujenga mpaka kufikia kimo cha kuwa mfano wa kufanana na Kristo Yesu. Unatakiwa ukue mpaka ufike kwenye kimo hicho cha kuwa umefikia hatua ya kufanana kama wanafunzi wa Yesu tunavyoongea au kusoma hapa na kujifunza kwamba walifanana na Yesu, hata ongea yao, tabia yao, mienendo yao na hata kutembea. Tunaona Petro wakati ambao alikuwa anatembea, mama mmoja akamwambia, wewe naye ni mwanafunzi wa Yesu? Akasema hapana. Lakini Biblia inasema hata alipoondoka akamfuata akasema, mbona hata kutembea kwako unafanana na Yesu?
Kwa naomba nikushirikishe hizi baraka za kuendelea kujifunza somo hili la wanafunzi. Hapa nimeliongea tu kwa muhtasari, lakini somo hili linaendelea, na ukihitaji nakala ya somo hili popote ulipo utalipata kwa nakala hii ili ujisomee mwenyewe. Nimeongea vitu kifupi kifupi, kipanorama, lakini kiundani zaidi tutaendelea siku nyingine. Bwana akubariki, Mungu akuinue. Endelea kuweka bando kwa ajili ya kufuatilia mafundisho haya. Na wewe ulioko hapa kanisani uliyenisikiliza, ni wajibu wako kufanyika kuwa mwanafunzi wa nani jamani? Wa Yesu.
Wauliza ulivukaje? Ni Mungu alikuvusha we. Uliwezaje? Mungu kakuwezesha we. Ulishindaje jaribu?